Sababu za zilizosababisha mchezo wao kumalizika hivyo, ikiwemo mwamuzi kusimamisha mpira mara kwa mara, kwa maana kwa kupiga filimbi nyingi. Huyu hapa kocha Miloud.
No, yesterday, beginning with yesterday, I speak in conference that's very difficult to play this game because that's not a game of Premier League, that's a game of cup. So I don't think that JKT play this game many, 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 many times. No, that's not possible for them. We know when we are a big team, big club, all the team want to fight against us. So the first half we have three situations to score. We don't score. We don't have big luck today. The striker don't have big luck. And also JKT have got one situation to score. They don't score. So they play back 80% of the game. So that's very difficult to score like that. And also I don't want to speak for referee, but today I'm not happy for the referee. I'm not happy for the referee. He stopped the game all the time. We have got one situation not offside. Look in the TV, the game, and you see the striker is not offside. He give, but that's football like that. We really want to win this game today for the president, for all the fans, also to stay higher in the championship. But sometimes when that's not possible to win a game, we must do everything to not lose this game. And today we do it. Believe me, I know what I speak. Better to stay in the second place and to go to fight to go to the first, better than to be first. That's very difficult when you are first. I don't speak to stay second place. No, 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 no. I don't speak like that. But the best place to stay behind the first, you know. Every moment we can do something. So very difficult to stay in the first place. So nothing to lose to today. We don't lose too much things, but we draw, and that's not possible to win all the game. That's not possible. They win 6 games also with me. We draw, but better than nothing.
Yes, ni kocha wa Young Africans Hamdi Miloud akiweka wazi kwamba muda mwingine inakuwa ni ngumu, lakini inabidi upambane usipoteze mchezo, na ambacho kimefanyika hapo jana. Lakini pia ameweka wazi kwamba ilikuwa ni ngumu kuwafungua JKT Tanzania namna ambavyo walicheza, walikuwa wapo nyuma wengi, lakini hakufurahishwa na mwamuzi namna ambavyo walichezesha huo mchezo, lakini akasema kuna muda ni bora ukae uwe wa pili, lakini akasema simaanishi kumaliza wa pili, kuwa nyuma kwenye kufukuza kwa namna hiyo. Nabii Meja, wewe ni shabiki wa Young Africans, sababu alizozitaja kocha, JKT walikuwa wagumu kufunguka kwa namna ambavyo walicheza, lakini walipambana usipoteze mchezo, wameondoka na alama moja, lakini mwamuzi hakumfurahisha. Mechi ya kwanza tu, kocha mgeni kabisa huyu, tumemtoa kwenye makaratasi, hajafurahishwa na waamuzi.
Mimi sijatamani namna alivyozungumza kwa sababu kwa namna ambavyo mimi namchukulia kocha hana muda huo wa kuzungumza hicho alichokizungumza, sababu iko pengine kwa kocha wa nguvu mbili anaweza akalizungumzia zaidi. Amepewa timu, manake sidhani kama hata wiki nadhani ana ya ufundishaji. Kutem kwamba waamuzi ndio wamesababisha kupoteza, yani kwamba kutopata matokeo, sidhani kama iko sawa, isipokuwa asiingie kwenye mitego hiyo, kwa sababu wakati mwingine anaweza
Ye complain yake kwamba alikuwa anasimamisha simamisha sana mchezo.
sio, yani anatakiwa atambue kwamba kuna wakati mechi hata unaweza ukawa bora kiasi gani na mechi inaweza ikawa suluhu. Yani asitaki kutuaminisha katika engo hiyo, manake sasa unajua tunapomsikiliza kocha akitupeleka kwenye engo hiyo, sisi tutaamini kwamba yani Yanga haitakiwi kutoa suluhu wala haitakiwi kufungwa, wakati kwenye mpira sio hicho. Yani kuna wakati tu wazungu kwamba game ilikuwa tough na hatukuwa na bahati ndio maana hatujashinda, lakini kutuaminisha kwamba uamuzi ndio umesababisha kwamba sisi tupate suluhu, tutaenda sasa sisi mashabiki kahawa tutaenda kwamba hiyo kwamba Yanga kama Yanga yani haitakiwi kufungwa wala kutoa suluhu.
Yaani hiyo sio sababu yake kubwa ya msingi, ni miongoni mwa sababu.
Kitu sasa hiyo wewe umeelewa hivyo. Sisi wanywa kahawa, yani sisi tunaichukua hiyo, tunaichukua kama ndio main point na tutaishi nayo.
Hii ya JKT, hii nyingine aloitaja kwamba JKT walivyocheza ilikuwa ngumu kuwafungua kwa sababu muda mwingi walikuwa nyuma, ni sababu inayo make sense kwako?
Namba 2.
Mimi huwa naamini kwamba katika mpira wa miguu matokeo ya kushinda, kufungwa na suluhu yapo. Yani unaweza ukawa bora kwenye kila kitu. Unajua kwenye swala la maisha, kwenye mpira nini, kuna kitu kinaitwa luck ama bahati.
Bahati.
Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa bora kwenye kila kitu yani, lakini bahati haikuwa ya kwako tu. Ukapewa penalty ukakosa, sio mambo ikagonga genja ikarudi. Sitaki kuamini kwamba eti JKT walikuwa sio wameweka block ndio tumeshinda. Jana haikuwa bahati yetu sisi. Lakini kwa wenzetu hawa
Ukisema bahati, sometimes mimi naamini kwenye football Kuna bahati ambayo tunasema ulijaribu kufanya kila kitu kikashindikana, afu ikatokea moment moja ambayo labda mtu hakutegemea ukaweka, kwa sababu kuna mtu anasema ni mara chache sana bahati kuja kudondokea mlangoni kwako, yani kwamba ulikuwa huna habari. Wewe unaamini jana mlipush, mlionyesha kila kitu na kutuambia kwamba mlikosa bahati
Ukiacha ile Yanga tulomaliza mechi ya mwisho ya ambayo tumecheza tumeshinda goli 6.
na Ken Gold?
Yes. Jana hatukuwa katika ile kasi ambayo tulimaliza nayo. Kwa hiyo
Ali Kamwe nilimsikia alisema Yanga walicheza kwenye intensity ya chini. Na jana kuna mtu pia nilimwambia Yanga hawapush, hawapo kwenye game yao.
yani hatukupushi.
Yaani Yanga walikuwa wapo down, walikuwa ile intensity haikuwa ya daraja lile.
Yes. Yeah. Hatukupush vile, lakini si kwamba mchezo tulikuwa hatuuhitaji, lakini ni namna ambavyo kocha mpya amekuja, pengine naye anataka ku apply vitu vyake kwenye timu. Sababu namna ambavyo unaona baadaye anakuja anawatoa ma striker kama nini, yani huwezi ukaamini.
Wengi mlilaumu sabu zile zilikosea.
Yani sasa ni kocha ambaye amekuja naye anaamini, kwa sababu unapompa kocha madaraka, yani mamlaka, kwamba yeye naye anaamini kwenye chake. Yani hafanyi vile kwa sababu ile ndio ajira yake. Hafanyi vile kumfurahisha meja au kumfurahisha mchungaji. Yeye anaamini kwamba hii game namna anavyostudy kwamba pengine hapa nikimtoa Mzize na nikamuingiza mchezaji mwingine pengine anaweza akanipa kitu. Sasa hiyo huwezi kusema kwamba eti sisi mchezo hatukuutaka. Lakini tulipo sasa hivi hapa ndio kama nikwambia tuko kwenye penalty.
Kabla ya kutazama mchezo wa Simba, kumekuwa kuna malalamiko kuhusiana na game time wanayopewa Dube. Baadhi ya wanayanga wanaamini Dube anapewa muda mwingi labda ambao haustahili kupewa. Na jana kabla ya mchezo, mmoja ya editor wetu Baba Haji alisema kwani Dube lazima aanze kila mchezo, kwa nini wasipango wengine? Na baada ya kutolewa Mzize na Pacome, watu hawacomplain tena, Dube mbona anabaki? Astahili kupewa anachopewa kwa maana ya game time.
Siwezi kusema astahili kwa kutumia hiyo lugha kali sana, lakini ninachokiona mimi kwa Dube, ameshindwa kutuprove kile ambacho sisi wengine tulikuwa tuna matumaini, kwa sababu hachezi Yanga kwa sababu anapewa fadhila. Anatakiwa adeliver. Yaani atuonyeshe kwamba anapewa nafasi. Striker ambaye anapata nafasi 10 afu ana create moja, kuna game ambazo kama jana hupati nafasi hizo. Kwa hiyo kwa kifupi siwezi kusema kwamba afai, lakini naye anatakiwa ajue kwamba shida ya mashabiki, kuna wakati tunashindwa kuzungumza tu ule ukweli kwa kuogopa pengine tutaeleweka vipi, lakini kiukweli Dube anatakiwa ajue kwenye nafasi yake ile anatakiwa ifanyie kazi, kwa sababu siamini kwamba kwenye msimu unaokuja Yanga hawatafanya usajili mwingine wa striker mwingine. Kwa hiyo kama akiendelea na hii tabia yake, maana yake atakuja kuletewa mtu mwenye matatizo na mwenye njaa zaidi yake, afu atajikuta, kwa sababu kumwacha mtu wakati mwingine, kuna huyu Nabii Mswahili anasemaje, kumwacha mwanamke unayempenda ni kumuoa. Umeelewa? Kwa hiyo yeye akikaa pale akiwa anafikiri kwamba ameicement ile nafasi, kuna wakati sasa haya malalamiko, hizi kelele kelele zitawaingia viongozi, mwisho wa siku ataamua kufanya maamuzi. Kiukweli anapata nafasi nyingi, lakini anashindwa kuonyesha ule ukubwa kwenye timu anayocheza. Ujue pressure ambayo alikuwa nayo Dube, si kwa nia haimtoki haraka. Kwa sababu alikuwa Azam. Azam huwezi kuifananisha na Yanga. Yanga ni klabu kubwa.
Wewe unaamini ni pressure anayoishi?
Ni pressure ambayo ina yeye amekuja wakati Mayele ameondoka. Umeelewa? Kwa hiyo pengine anataka labda aonyeshe kama Mayele ameonyesha. Sasa pressure imekuwa kubwa, anashindwa kufanya mambo.
Bana, story inayomhusu mnyama Simba ndiyo ambayo tutakuja kuipiga hapa, lakini kwa ujumla hapo jana Ken Gold walipata ushindi wao wa pili msimu huu kwenye ligi kuu baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Fountain Gate. Lakini kwa upande wa KMC waliifunga Singida Black Stars mabao 2-0. Story ya Singida Black Stars, kuna mtu anasema haya yanayotokea acha yatokee.
Yani nakumbuka siku mbili tu kabla ya mechi, changamoto ya kwanza niliona kwenye kikosi cha Singida, simpangii kocha, lakini nitawakumbusha tena viongozi wa Singida na benchi la ufundi: Jonathan Sowah, Serge Pokou, Arthur Bada, Elvis Rupia, Maruf Tchakei hawawezi wakaanza pamoja.
Moja.
Ile timu haina balance kabisa.